Wizara ya Maji na Umwagiliaji leo imewasilisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2016/17 bungeni mjini Dodoma, huku ikiomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 979.5 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Baada ya kuwasilishwa kwa hotuba hiyo, wabunge mbalimbali walichangia, huku wengi wao wakisisitiza kuhusu uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini. Fuatana nasi.
Tuna tatizo la wakandarasi wanaopewa miradi ya maji, na sio Kigoma peke yake, miradi sehemu nyingi ya nchi. Wakandarasi katika Wizara ya Maji ni watu ambao wamekuwa wakichelewesha kumaliza miradi. Kuna baadhi ya wananchi wetu wanakunywa maji na mifugo, na sisi wabunge tunajua sehemu nyingi za nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana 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 wabunge wote, kwa sababu tuna consensus kwenye jambo hili, tuondoke na wakala wa maji vijijini. Wakati bunge linaahirishwa hapa, waziri mkuu anafunga bunge, tunaondoka na wakala wa maji vijijini. Tutakuwa tumepiga hatua kubwa, tutakuwa tumewasaidia wananchi wetu, na tutaingia kwenye historia kama tulivyoingia kwenye historia kuhusu REA na kodi ya mafuta ya taa. Nashukuru sana mwenyekiti.
Bunge lako lote linasimamia kwamba tuanzishe wakala wa maji vijijini. Tumeona Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona wakala wa barabara ilivyofanikiwa kutengeneza mtandao wa barabara nchini. Tumeona mafanikio ya wakala wa umeme vijijini. Sasa umefika wakati wa kuanzisha wakala wa maji vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba sana Mheshimiwa Waziri atakapokuja kwenye majumuisho aonyeshe dhamira na nia yake kwamba katika mswada wa fedha wa bajeti hii tunaizungumzia sasa hivi apeleke mapendekezo ya kuanzisha kwa wakala wa maji vijijini ili vyanzo vya fedha vijulikane na viwekewe uzio ili Wizara ya Fedha isiweze kuvichezea.
Unapozungumza usalama wa maji, pia huwezi kuepuka kuzungumzia usalama wa miundombinu yake. Liko tatizo ambalo naliona Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri kwamba ujenzi wa awamu ya tatu umeanza kwenye kujenga matanki kwa ajili ya kuhifadhia maji. Lakini tatizo kubwa tulionalo Chalinze ni kwamba kila inapofika kipindi cha mvua, Mheshimiwa Waziri, unafahamu vizuri, chanzo kinaharibika, matope yanajaa katika chanzo, matokeo yake watu wa Chalinze hawapati maji.
Wenzangu wameongea kuhusu Rural Water Agency. Mimi naunga mkono swala hili kwamba katika ile tozo ya shilingi 50 hebu tuongeze tufike shilingi 100 ili tuweze kupata maji ya uhakika. Tukifanya hivi tutapata maji hata kama tatizo bado ni kubwa.
Wasimamizi wa miradi hii vijijini hakuna wasimamizi wa kutosha. Na kwa ilivyo jiografia ya Liwale, juzi nilikuwa naongea na nafikiri na naibu waziri, ameshindwa kufika Liwale kukagua ile miradi miwili kwa sababu ya jiografia ya Liwale hakufikiki. Liwale tunaenda sisi tunakujua, lakini kwa watu kama mawaziri kama nyinyi kufika Liwale inakuwa ni shida. Sasa inapotengenezwa itakapoundwa hii mamlaka ya maji, nafikiri hawa ndio wanaweza kufanya usimamizi huu.
Bunge leo limeahirishwa hadi siku ya Jumatatu ambapo wabunge wataendelea kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maji na Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha 2016/17. Kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Peter Edson wa Mwananchi Digital.